Ya kihistoria inayoshirikisha timu 8 pekee bora barani Afrika. Kuanzia mwakani huko kila mtu atakwenda kushiriki, Tukuyu Stars, nani hawa na Ihefu nao watakuwemo, Haitakuwa na maana tena, yatabaki tu kuwa mashindano ya African Football League, lakini haitakuwa na nguvu kama hii ya safari hii. Kwa hiyo lazima tujidai kweli kweli, lazima tujivunie jambo hili, na haijaja bahati mbaya. Wakati sisi tunahangaika na timu namba 1 barani Afrika, wenzetu eti wana Dar es Salaam Derby.
Aya, mchele huo yebo yebo umewaponza mchele huo. Msijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Msijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Haya, mchele huo yebo yebo umewaponza mchele huo. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sisi tunahangaika kumleta Infantino Tanzania, kumleta Patrice Motsepe Tanzania, kuwaleta viongozi mbalimbali wa vilabu wa vyama vya soka Afrika hii. Wenzetu wanahangaika tarehe 20 na ngapi sijui Chamazi. Hatufanani nao. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuna haki ya kujidai sana. Yaani tuna uwezo wa kufanya chochote katika nchi hii na hakuna mtu mwingine yote anaweza akatuzuia, kwa sababu tuna hayo mamlaka, tuna hiyo nguvu na tuna hiyo sifa. Wageni wote unaoona wanakuja Tanzania ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Serikali hailali. Asubuhi utamwona waziri huyu yuko Benjamin Mkapa, mchana waziri yule Benjamin Mkapa, usiku waziri yule Benjamin Mkapa. Ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Wanakwenda kuangalia maandalizi ya uwanja wetu yamekamilika.
We Simba Simba na wakubali, Simba Simba na wakubali, aje mwingine ajishaue tu, aje mwingine ajishaue tu. Aya, Simba Simba na wakubali, Simba Simba na wakubali, huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zangu ni wana Simba, tumefanya kazi kubwa sana hadi kupata hii nafasi. Kwa mtu wa kawaida anaweza akafikiri ni kwa sababu CAF walikuwa wanatafuta mwakilishi kila nchi atoke. Asikudanganye mtu. CAF walikuwa wanaangalia timu bora kwenye kila eneo ndio inachukuliwa. Na kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, timu bora inasalia kuwa ni Simba Sports Club. Yaani kwa ufupi ni kwamba Afrika hii CAF wakianzisha shindano la timu 4, Simba Sports Club tutakuwa humo kwa sababu tunastahili.
We piga makofi, piga makofi, piga makofi wana Simba.
Watu wengine ili wapate nafasi ya kushiriki michuano ya CAF ni lazima hiyo michuano iwe na timu kuanzia 20 kwenda mbele. Hizo ndio nafasi zao. Lakini CAF wakisema michuano ya watu 8, Simba tumo. Wakisema michuano ya watu 6, Simba tumo. Wakisema michuano ya watu 2, sisi na Al Ahly tutacheza.
Halo we. Aya, halo we. We kama unaweza teleza kama Maiko, teleza kama unaweza. E kama unaweza. E kama unaweza. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Itawachukua si chini ya miaka 50 kufikia hapa ambapo Simba Sports Club tumefikia. Bado wana safari ndefu kweli kweli. Simba Sports Club tumewekeza kwenye ubora, tumewekeza kwenye kila eneo kuhakikisha kwamba tunafikia hapa tulipo, na hatujaridhika. Tunaitaka nafasi ya Al Ahly. Yaani Al Ahly tunamwambia kwamba nafasi yake ya namba 1 kwa ubora barani Afrika, Simba Sports Club tunaitaka na tutaifikia. Na hii African Football League ndio njia ya kumfikia Al Ahly.
Tarehe 20 tunakwenda kumuonesha kwa vitendo ya kwamba tunaitaka nafasi yake na tutaichukua. Hakuna kinachoshindikana mbele ya mnyama anapoamua jambo lake. Wakati tunamfunga mara ya kwanza, tunamfunga mara ya pili, Simba Sports Club tulikuwa bado wachanga kwenye hii michuano ya kimataifa, ndio tulikuwa tumeanza kujitafuta tafuta. Sasa tumejipata. Anakutana na mnyama akiwa amekamilika, anakutana na mnyama akiwa namba 7 kwa ubora barani Afrika, anakutana na mnyama akiwa na wachezaji waliokamilika. Tunamwambia hivi, tarehe 20 Benjamin Mkapa ataacha kila kitu pale, mnyama aondoke na ushindi. Tukitoka hapo tunakwenda nyumbani kwao Cairo kwenda kuhangaika naye. Safari hii dhamira yetu haishii tu kwenye kumfunga Al Ahly, tumeshamfunga sana, tumeshamfunga mpaka tumezoea, lakini safari hii tunataka kumuondoa mashindanoni, na tunamwambia wazi kwamba anakuja pabaya, anakuja kwenye shimo la moto, anakuja wakati ambao mnyama anatafuta sifa barani Afrika. Hatuwezi kuwaangusha Waafrika ambao wametupa nafasi hii. Tutakwenda kufa naye mzima mzima, tunakwenda kushuka naye mzima mzima, hatutamuacha salama.
We moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi. Nasema moyo natamani, we nafsi tafurahi. We naiona Simba hiyo nusu fainali. We naiona Simba hiyo nusu fainali. We moyo natamani, we nafsi tafurahi. Nasema moyo natamani, oh, nafsi tafurahi.
Ni wanasimba, tusiwachoshe sana, jua ni kali, lakini lazima tutambue kwamba mpango wa kumtoa Al Ahly unaanza na wewe mwanasimba wa Manzese, na hilo linakamilika kwa wewe kutoka Manzese siku hiyo ya Ijumaa kwenda Benjamin Mkapa, na hiyo itakuwa ni siku ya sikukuu ya mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo funga shughuli zako mapema, saa 4 saa 5, wale wa kusali tutasalia pale pale Ijumaa katika msikiti ambao upo karibu na Benjamin Mkapa. Baada ya sala tunaingia uwanjani, tunakwenda kutimiza mipango yetu. Wala usihofu, wala hautakaa kinyonge. Viti ni visafi, vyoo ni visafi, watu wamevideki kwa sababu yetu. Tuingie mapema, burudani zitakuwepo. Yaani tutakuwa raha mwanzo mwisho, tutaenjoy mwanzo mwisho, burudani za kumwagika. Nunua tiketi yako, twende tukaenjoy. Usiikose nafasi hii. Kuna watu wanaitamani kweli kweli, lakini ndio hivyo tena, fungu la kukosa imekuja kwa mnyama. Twende tukaionyeshe dunia, tukaionyeshe Afrika, sisi ni wakina nani.
Leo wanangu wa Simba leo tuko pamoja. Leo wanangu wa Manzese leo tuko pamoja. Aya baba kiratu dua kiratu baba kiratu baba kiratu baba kiratu baba kiratu. Wanangu wa Simba leo tuko pamoja. Leo wanangu wa Manzese leo tuko pamoja. Aya baba kiratu baba baba kiratu baba kiratu. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Huko mtaani usizungumze na mtu mwingine yoyote kuhusiana na masuala ya mpira, kwa sababu sisi tunacheza mashindano ambayo wao hawayajui. Sasa unazungumza naye nini asiyejua kuhusiana na African Football League? Atakushauri nini? Atakwambia nini? Hajui chochote kuhusiana na haya mashindano. We mwambie tu, wewe unacheza na ndugu yako Azam, nenda kazungumze naye, huyo ndiyo saizi yako. Kila mtu anahangaika na mtu wa saizi yake wiki hii. Sisi Simba Sports Club tunahangaika na Al Ahly, ndiyo saizi yetu. Wao wana jambo lao cha Manzini huko Mbande.
Wakae wazungumze, wao ndo wanajuana, wao ndio wanafanana, sisi hatufanani nao. Tunamsubiri Al Ahly anawasili hapa tarehe 18, tukae naye meza moja, tuzungumze namna ya kuendesha mpira wa Afrika. Kila mtu akae na mtu wa saizi yake, msizungumze naye huko mtaani. Hawana cha kuambia zaidi ya majungu tu, hawana shughuli nyingine yote ya kufanya. Ndugu zanguni wana Simba, tununue tiketi, twende Benjamin Mkapa, twende tukatumize azima yetu, twende tukampelekee pumzi ya moto Al Ahly. Tumeshamfunga Al Ahly sana, safari hii ni zamu ya kumtoa Al Ahly kwenye mashindano. Baada ya kusema haya, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kujumuika nasi siku ya leo, kujumuika nasi hapa kwenye hamasa, na niwashukuru vile vile viongozi wa Simba Kinondoni na Ilala kwa kuandaa tukio hili.